Kilele cha wiki ya mwananchi kimetamatika na Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Miongoni mwa magoli mawili yaliyofungwa na Young Africans amefunga Mudathir Yahya Abbas. Hongera sana kwa goli la kwanza bila shaka msimu huo, kwa sababu tunapozungumzia msimu tunaanza na hichi kilele cha wiki ya mwananchi.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa ushirikiano wa wachezaji wenzangu. Kupata pasi nzuri, kapiga golini, nashukuru nimepata goli.
Magoli mengi ya muda yanakuwa yanatusurprise pale ambapo hatukutegemea.
Asante sana.
Pacome anaonekana anakupongeza kwa kile ambacho amekifanya. Tukizungumzia hiki kwanza, imekupa moyo, imekupa nini kwenye moyo wako sasa hivi?
Imenipa morali wa kupambana kama unavyoiona timu kubwa. Sio timu, ni timu likubwa, yani kila unomgusa yuko moto. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokipata, alhamdulillah.
Sawa, turejee kwenye swali langu la magoli ya Mudathir ni ya kutushtukiza. Yaani kuna wakati hutegemei kama muda atafunga, muda anafunga. Kwa nini?
Pengine Mwenyezi Mungu tu anajalia, nakutana na nafasi wakati mgumu, napiga goli laita, kwa sababu goli ukipiga laita, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati ulituahidi muda, mimi sasa hivi nitarudi kwenye kupiga mashuti ni kazi yangu. Yao yao jeshi. Ulituahidi utarudi na ndio umeanza kurudi.
Kusema kweli wacha tuone msimu unaendelea, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hata leo kama unaona siku nimepiga hata mashuti matatu manne naweza akafika, moja limepaa, mawili kipa kacheza, moja goli. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umekizungumzia kikosi hiki, timu kubwa, timu likubwa. Sasa muda una kipi hasa cha kuzungumza kuhusu ushindani ambao upo sasa hivi?
Ushindani ni mkubwa, hata kama unavyoona mechi inavyocheza ushindani mkubwa. Ukiacha kwenye mechi, hata mazoezini yetu wenyewe ushindani wetu ni mkubwa.
Neno kwa wananchi, wameiona timu yao na kuna mchezo hapo tarehe 8.
Waje, tunaomba waje kwa wingi, waje kutusapoti. Sisi kama wachezaji wao tunaendelea kujiandaa kwa sababu hii bado yote ni muda wa kujiandaa. Kwa hiyo sisi bado tunaandaa timu, kwa hiyo waje kwa wingi.
Simu zitaita, simu zitaendelea kuita.
Tuseme inshallah kwa uwezo wa Allah, Allah akipenda simu zitaita.
Nikutakie kila la kheri.
Alhamdulillah.
Asante sana. Huyu ni Mudathir Yahya akimaliza hivyo akisema anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila alichokifanya. Khalid Aucho, tuzungumze kidogo ndugu yangu.
What's up?
Hongera kwa performance nzuri.
Si sana because we wanted to finish the game at first half, but yeah, but at least we won the game.
Now with the new hairstyle. Tell us about this.
Yeah, sometimes you need to change any time hairstyle. You need to change. You don't need to stay on one so that the people can know you with haircut like yours. Also you need to change.
I need to change.
Yeah.
Inshallah. Na hapa yupo mwalimu Yanga, bila shaka ana zawadi kwa Daktari Khalid Aucho. Mwalimu Yanga, hichi ni kitita hichi. Kitita cha fedha. Niambie, umekuja kumkabidhi Khalid Aucho zawadi hii. Kwa namna gani unaiwasilisha?
Kwanza kwa kipekee lazima tuwashukuru mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao tuliamini ndani ya miaka mitatu Khalid Aucho alistahili kuwa miongoni mwa watu kupata tuzo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote ambao wamechangia leo tunampa hapa hii appreciation. Hii ni zawadi kwa Khalid Aucho kwa mashabiki wote, yani player for the fans of the awards.
Ngoja nisome hii tuzo. Hii imeandikwa Player of the Fans Awards. Hii ni tuzo ya mchezaji wa mashabiki.
Yeah. Wow, asante sana.
Presented to Khalid Aucho.
Asante sana. Wallahi. This is the best. This is the best gift because it's from the fans.
Okay.
That's why I said there is no award better than the love they showed me. That's why I said that this award is more beautiful than other awards because they are from their love. And I appreciate, asante sana. Nawapenda sana. I'll still fight for you and I'll still fight for Yanga.
Aucho, should we expect more of this to come from the fans, also from the federation?
Yeah, because the fans, because they love me, and I first work for Yanga before others. But I first work for Yanga, and I think this is the best because they love me and they showed that they love me so much. And I appreciate their love, and we will continue to work for the team as always.
All the best. Apart from the trophy, una kitita cha pesa. Hii ni shilingi ngapi?
Yeah, million.
Milioni 2, 2 million.
2 millions.
Wow, asante sana.
Aucho, 2 millions from the fans.
Asante.
How excited are you receiving this kind of?
This is the best. It's just priceless because the fans, they take care of me, and this is the best because someone to give you this amount of money from their heart, it means You are important player, you are important person to them. So, and I appreciate that. Shukran, asante sana.
I wish all the best.
Thank you.
Okay. Mwalimu, ukimaliza hapo utakuja tuzungumze, tuendelee kuzungumza. Jumanne ameanza ukorofi. Jumanne anataka kuchukua pesa. Niambie, ilikuwaje? Process ilikuwaje?
Niambie, tulikuwaje? Niambie sasa hivi, niambie, tunasema nini?
Niambie sasa hivi ilikuwaje?
Huyu amempa zawadi Aucho.
Zawadi ya Aucho na mechi ya leo.
Zawadi kutoka kwa mashabiki. Some cha leo kwa mashabiki.
Zawadi tu.
Msimu uliopita amefanya vizuri, wamempa tuzo ya mashabiki.
Asante sana.
Niambie ilikuwaje mpaka mkakusanya kiasi hiki na kumkabidhi daktari?
Kwanza hatua ambayo tuliamua kama mashabiki baada ya kuangalia mwenendo wa Khalid Aucho ndani ya misimu mitatu. Kwa mfano msimu huu alikuwa na msimu bora zaidi kuliko ambao yote. Alicheza mechi 21 Ligi Kuu Tanzania Bara, alitoa assist za magoli matatu, alikuwa na kadi tatu za njano, hakuwa na red card. Na tulishangaa kwa nini alikosa miongoni mwa watu ambao wanagombania zile tuzo. Baada vile mashabiki wakaanza kusema tufanye harambee au tufanye harakati za kuonesha shukrani kwa kazi kubwa ambayo amefanya Aucho kwenye kikosi chetu. Tukaanza harakati kuna Instagram, baadaye vile tukasema mtu ambaye mwenye uwezo chochote anaochangia, wanashabiki wa Yanga kokote, makundi yote, lika yote, wakaamua kuchangia kwa kiasi ambacho kipatikana milioni 2. Vivyo tukasema pesa haitoshi tu, haina thamani zaidi, ni lazima tumpe zawadi kubwa zaidi ambayo itabaki kumbukumbu yake, na tumempa hii zawadi. Kwa kipekee lazima nashukuru mashabiki na wanachama wote ambao wamechangia. Pale ambapo mpotoa, Mungu atabariki kwa sababu mmefanya kazi kubwa na Aucho amefly na tumemheshimisha kama sisi mashabiki. Hii ni tuzo ya mashabiki.
Okay. Mwalimu, tuzungumze pia kuhusu kikosi chetu siku ya leo na mchezo ulivyoona na matumaini yako msimu huu.
Kwanza tumecheza vizuri leo na kikosi umeona, kikosi kilichoanza na kikosi cha pili. Leo umemuona ndugu yangu Dennis Nkane amecheza shavu la kulia. Hiyo ndo maarifa ya Gamondi. Gamondi mimi naamini ndo mwalimu bora sasa hivi duniani na barani Afrika. Anabadilika na mifumo tofauti tofauti. Ukiona kama mfumo wa leo, mfumo wa leo walitumia inaitwa squares pass, wanaita squares kama sikosea. Ni mfumo ambao alitumia Argentina mwaka 86. Argentina anamtoa Ufaransa katika kombe la Euro. Argentina anaenda kuwa bingwa mwaka 86. Ndio Gamondi ameapply leo. Yaani leo unamwona Dennis Nkane anavyocheza, anavyo flow, unaona kushoto Baka anavyo flow, ukiona zile beki za katikati, ukiona nafasi ambazo tumetengeneza. Sio kocha wa kawaida ambao jinsi unavyofikiria. Makocha wengi wamepewa katika timu wanashindwa kutengeneza nafasi za magoli. Leo Yanga umeona tumetengeneza nafasi nyingi za magoli na mpira mkubwa mwingi zaidi. Mimi naamini kabisa msimu ujao ndio utakuwa msimu bora zaidi kuliko hata msimu uliopita, kwa sababu tumeimarisha kikosi, tuna wachezaji ambao ni wakubwa. Kwa mfano Clatous Chama leo umemuona goli 21 kwenye CAF Champions League, nafasi ya 5 kwa ufungaji. Soma Seara anafanya kazi. Unamuona Duke Abuye Ligi Kuu Tanzania Bara na magoli 7 assist 4, kazi yake jinsi aliyofanya. Kwa ujumla maana yake kikosi kimefurahisha na sisi wananchi tumefurahi na ushindi. Tunaamini msimu unaokuja ndio utakuwa msimu bora zaidi wa Yanga Afrika tangu kuumbwa kwake, kwa sababu tumesajili wa African class player daraja A barani Afrika, wachezaji wakubwa kina Jean Baleke wamekuja pale kwa klabu ya Yanga. Tutafanya mambo makubwa sana msimu unaokuja.
Kila la heri mwalimu.
Shukrani.
Bwana nondo mmezisikia? Mimi sina cha kuongezea kwenye nondo hizi. Ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Ezon Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.